Airdrop yako. Kuna fomu ya mara kwanza ambayo ilitoa haikukaa siku nyingi. Kwa hiyo leo hii tunaituma hii mpaka mwisho, na utajaza jinsi unavyojua wewe. Usijaze kama mimi ninavyoweka. Wewe jaza unavyojua wewe. Haya, kwa hiyo hapo nitagonga. Hii ni consensus ambao ndo wamiliki wa MetaMask. Utakliki hapo kwenye hiyo nani yako, itakuonyesha na inaingia moja kwa moja kwenye ile form kule. Okay. Imeclick vibaya, hebu ngoja nijaribu tena. Okay, inakupeleka kama hivyo inavyoonekana. Inaenda hapo type form by what yao jamaa. Tuangalie kwa tunaendelea. Kwa hiyo kama hapo, please complete the form, join our waitlist. Kwa hiyo utasema continue. Umeona? Kwa hiyo jina Jane Smith, hii ni mfano tu. Kwa hapo utakliki kwa ajili ya kuandika jina lako. Mimi nitajiandika jina langu la kawaida, Fupili na Sean. Okay, next. Haya, email. Kwa hiyo hapa utaandika email yako. Mimi email yangu ni nazo nyingi. Hii hapa, hii nilishaitumia kwenye ile ya kwanza. Kwa hapa siwezi kuweka hii. Nitakachofanya hapa nitaweka nyingine ambayo naitumia. Kuna nyingine inaitwa JCC store, jccstore@gmail.com. Sawa? Hiyo ndo jccstore@gmail.com, email ya pili, au unaweza nikatumia hata elimu. What is your wallet address? Kwa hiyo wallet guys tunatumia ni MetaMask. Kwa hiyo kwa mfano kama hii ni wallet yangu ya MetaMask kama hapo inavyoonekana. Kwa jinsi utakavyojaza it's very easy. Utachotakiwa kufanya ni it's very simple. Utanani, angalia nitakachofanya. Jinsi tunavyocopy wallet. Tunavyocopy wallet address. Kwa hiyo si nani sana, usiwe na mashaka sana. Guys, strategy ambayo naitumia hapa nilishawaambia nitafanyaje mimi. Kwa hiyo nyinyi wenyewe inabidi muangalie au mfanye hivyo mtakavyoweza. Mimi hapa nitaweka wallet hii ni ya pili. Kwa mwenyewe kama utaweka moja it's okay, ukiweka mbili it's okay, ukiweka 10 that's okay pia. Kwa hiyo una click una nani hapo, ukiclick hivyo public address inakuwa copied. Sawa? Hii unaweza ukaicopy hii au unaweza ukachange ukaona zote, lakini zote ni sawa. Hii ipo katika nani, unaweza ukaweka hata kwenye Ethereum, ipo kwenye BNB, unaweza ukaweka hata kwenye Ethereum. Address inakuwa moja siku zote. Sawa guys? Yes, address ni moja. Address huwa hazina utofauti, zinakuwa moja. Kwa hiyo tunatoka hapa, tunarudi huku kwenye consensus. Itakuwepo form kweli? Maanake kuna zingine huwa zina mtindo wa zinaanza upya. Hebu tuangalie kama itakuwepo. Haina shida. Hata kama ikianza upya haina shida, mimi nitajaza vile vile as long as nimeshafanya. Umeona? Mara nyingi hizi form zinaanzaga upya. Kwa hiyo nilisha copy address yangu na kuja kuipachika hapa na hisi tunaelewana. Okay. Ile jina hilo tayari lishakaa. Tuna who are you, ni mimi hapo. jccstore@gmail.com. Tunaendelea. What is your wallet address? This address will be whitelisted to the operator on the testnet. We recommend entering a wallet address which is suitable for testnet and not a personal one. Okay. Hapa kwenye jinsi ya kuweka kwenye testnet au personal one, hizi zinakuwa mbili. Kwa mfano kuna moja nitakuja kuonyesheni, lakini haina nani sana. Nyingi wanazungumzia personal, kwa mfano zile za nani zile. Kuna wale watu ambao una wallet ile yako ya kwenye za Binance au KuCoin au exchange yoyote, sio ile. Zile kuna wallet hii ni ya MetaMask au kuna hizo zingine hizo ambazo zipo. Kwa mfano mimi mara nyingi huwa nawafundisha watu MetaMask. What's your background with Web3? I was introduced, mimi nafanya kama nani tu, introduced. Yes, introduced by my brother. Yeah, brother in labda in 2021. Sawa.
And since then, labda usema and since then, unaweza ukaandika chochote unachojua wewe. I have been using it for playing games and minting tokens and NFTs. Kwa hiyo hii sio lazima uandike kama hivi. Unaweza ukasema mimi I am new to Web3 and I don't know, sio lazima, umeona. Kwa hiyo mimi nimetunga tu hizi ili mradi zionekane kuna kitu. Kwa hiyo unaweza kusema I am new in Web3 au labda I knew it labda last week. Vyovyote vile haina maana yoyote kwamba ni wao wanafanya kama pool ili mradi uwe katika nini, katika vigezo vyao uwe katika vigezo vyao vya kunini, uwe katika vigezo vyao vya kuweza kuingia na kuparticipate kwenye hii kitu. Kwa hiyo hapa nishajaza, umeona. Wewe mwisho hapo tu. Kinachofuata una submit. Commission the registration confirmed. Thank you for signing up to our waitlist. Will be onboarding soon. In the meantime, check out our Discord. Kwa hiyo hapa kuna Discord server yao, hizi zinaita Discord. Unaweza ukaingia au unaweza ukaingia sehemu nyingine, sio lazima, kwa sababu at the end of the day umesha join kwenye nini? Umesha join kwenye hiyo kitu yao, waitlist yao umesha join. Humu kuna kwa haya mambo ya Discord, kuna vitu vingi vingi tu. Hizi Discord ni sasa na nani na Telegram kwa wale watu ambao hawaelewi. Kwa hiyo guys, hii ndio jinsi ya kujaza. Hii Discord ni sehemu tu ya kuenda kupiga story, kwa hakuna nani yoyote. Watu wanaenda kupiga story tu, ni kama nini na nini. Hazina issue yoyote. Okay. Hapa mimi nita accept tu invitation, watu wapo 29,000. Umeona sio watu wengi yani. Guys, hawa MetaMask wana watumiaji zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo kama umepata nafasi hii ya kuweza kujoin humu na kujaza hiyo form, sio lazima nimesema uingie kwenye Discord yao. Ukishajaza tu hii form, that's okay and that's good. Mimi nita accept, nitaingia. In short, Discord yangu nilikuwa nimeshaitoa. Nilikuwa na application yao lakini nilishaitoa kitambo tu. Maana yake hizi nani zipo nyingi kiasi kwamba mpaka nashindwa ku keep track na sehemu zingine. Kwa hiyo nilishazitoa. Kwa hiyo this is it. Hii ndio jinsi ya kujaza. Okay, have a nice day guys. Kwa wale wote ambao utakaohitaji vitu kama hivi vizuri vizuri vinapatikana only kwenye paid group. Lazima uingie ujoin kwenye VIP group ndio utapata hivi vitu, na kila wiki saa hizi tutakuwa tunatoa hizi airdrop ambazo ni legit. Have a nice day guys.